Hello guys, hapo upo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kalizawiki, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi zaidi zaidi. Wiki hii hapa mambo ni mengi ya kusimulia, lakini zile story ambazo zilitikisa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ndizo story pekee tutawajuza ndani ya Kalizawiki. Kama unavyojua, Kalizawiki ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi kwenye mambo yote yameyojiri katika mitandao ya kijamii duniani kote. Lakini hapa tunaanza na habari za hapa town. Kile kitu kilichojiri wiki hii ni kikubwa mno kwenye industry ya Buja Flavor, so kaeni nami hadi tamati ili niweze kuwajuza yote makubwa yaliyojiri kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Yes, one of the best stories iliyovuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii wiki hii hapa ni hii, baada ya kuacha wimbo wake wa Legend na kupendwa na kupokelewa na watu wengi sana ambao ni mashabiki wa muziki wa Buja Flavor. Hatimaye Lino G aamua kuachia remix ya wimbo wake wa Legend akiwashirikisha wanamuziki hawa wafuatao: B-Face, Drama T, El Pro na DJ Feedbite pamoja na yeye mwenyewe. Baada ya kuachia wimbo huo, na kwa sasa unazidi kutamba na kuchezwa maeneo mbalimbali ya ndani na nje ya nchi ya Burundi. Hapa sasa kuna kitu hakikupokelewa vyema na baadhi ya wapenzi wa burudani hapa town. Wimbo huu umepata negative comment kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu maarufu hapa town, akiwemo Idris Mbizi. Yeye kwenye ukurasa wake wa Facebook ameandika kuwa wimbo wa Legend Remix ni mbaya, kama unavyoona picha hapo. Yani hiyo ni ukurasa wake wa Facebook ambao amepost maneno hayo kwa Kirundi, lakini hapa yanasomeka kwa Kiswahili ni hivi: wimbo wa Legend Remix ni mbaya. Kwa utafiti niliofanya, huu wimbo wa remix ya Legend kwenye mtandao wa YouTube umependwa sana kwa sababu watu wengi wameonyesha kuupokea vizuri sana, lakini kwa upande wa mtandao wa Facebook haujapokelewa vizuri kwa sababu kuna baadhi wanasema kuwa hii Legend si nzuri kama ya mwanzo, yani original ni kali mno kuliko hii remix. Hii ni miongoni mwa stori kubwa iliyotikisa zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. So up to the next one. Story nyingine ambayo ilivuma zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi ni tamasha la Kidumu nchini Ubelgiji, ambapo tamasha hilo lilifanikiwa kwa asilimia kubwa huku likiwa limehudhuriwa na watu wengi, ambapo kiingilio ilikuwa ni euro 30 na VIP ilikuwa ni euro 50, na tamasha hilo lilifanyika tarehe 6 mwezi huu mwaka 2023. So kupitia ukurasa wake wa Facebook, Kidumu Kibido ameshare video ya show yake kisha na kuandika haya maneno yafuatayo, na mnukuu alivyoandika kwa Kiingereza: "We did it in Brussels. History has been made here. Big thanks to the organizing team. Now see you in Paris this Saturday." So hapa nikijaribu kuyaweka maneno haya kwa Kiswahili, alisema hivi: tumefanyikisha mjini Brussels, yani Ubelgiji. Historia imeandikwa. Shukrani kwa timu yote ya waandaaji. Kwa sasa tukutane mjini Paris Jumamosi hii. So wapenzi wa muziki mzuri kutoka kwa Kidumu, kaeni mkao wa kula. Mwamba anakuja huko nchini Faransa, yani mjini Paris. So na hii ni miongoni mwa story ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa town. Story nyingine ambayo imetrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa town, yani hapa nchini Burundi, mwanamuziki Double Jay atoa sababu za yeye kutokusikika kwenye industry ya muziki wa Buja Flavor. Kupitia ukurasa wake wa Facebook ameposti barua ya kueleza kwa kina kuhusu ubezi wake kwenye muziki. Hapa nitamnukuu alivyoandika. Aliandika maneno ya Kirundi, lakini hapa nimejaribu kuyatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Amesema hivi: kwa nyinyi mashabiki wa muziki wangu na muziki wa Burundi kwa ujumla, na wasalimu, nina imani mpo sawa. Najua kuwa mpo wengi mnajiuliza kwa nini nipo kimya. Wengi wenu mnajiuliza maswali mengi sana, lakini niwaambie tu kuwa ukimya wangu unatokana na tatizo la wimbo wangu ambao niliuachia siku za nyuma kidogo, ambao wimbo huo unajulikana kama Kirungo. Wimbo huo niliufanya si kwa lengo la kukiuka sheria na mila na desturi za nchi yetu ambayo tunaipenda sana, bali ni vile tu tumefunzwa kuwa vijana tuache uvivu, tufanye kazi. Sababu kuu iliyonifanya niuondoe wimbo huo kwenye mitandao yangu ya kijamii ni kuwa kesi ya wimbo huo ilikuwa tayari imeshafikishwa mahakamani. Sasa ikanilazimu niondoe kwanza wimbo huo ili tupate suluhu na nieleze vizuri kuhusu mashairi niliyoyatumia kwenye wimbo huo, kwa sababu kuna baadhi hawakuelewa maana ya wimbo huo. Napenda sana muziki wa Burundi na wenzangu wote wanaofanya kazi ya muziki. Inanifurahisha sana kuona wenzangu wanavyofanya kazi ili sote kwa pamoja tuinue bendera ya nchi yetu kimataifa. Lakini imenikatisha tamaa kuona aliyenishtaki mahakamani ni mtu ambaye yupo kwenye tasnia ya muziki pia, ila anasahau kuwa sote tunahitaji kusonga mbele na kuendeleza familia zetu pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Mimi ni miongoni mwa wale wanaopinga legalize au kuibia watu. Mimi ninaishi kwa sababu ya muziki. Nashukuru sana mahakama ya nchi yetu kwa kazi yao nzuri wanayoifanya. Asanteni sana kutusikiliza sote bila kuegamia upande wowote ule. Kwa sasa kazi inaendelea na nimewaandalia wimbo mzuri sana. Nina imani kuwa mtaupokea na mtaipenda sana, na nyimbo hizo nitaanza kuomba msaada kwa wakuu wetu, lakini pia na viongozi wausikilize au wasikilize nyimbo zangu zote kabla ya kuachia wimbo wowote ule. Mungu awabariki. Muziki wetu unasimamia kwenye upendo. Sote kwa pamoja inawezekana. So huyu ni Double Jay akijaribu kueleza sababu zilizompelekea kuwa kimya siku hizi. So na hii ndio story ya mwisho tulioandalia hapa town, yani Burundi. Punde tu tunaelekea kimataifa zaidi zaidi zaidi. Kaa nasi ili uzidi kupata habari za kimataifa zaidi hapa hapa ndani ya Kalizawiki. Yes, karibu sana na hii ni Kalizawiki. Tunazishambulia stori za kimataifa zaidi, na stori hizo tunazianzia nchini Tanzania, Dar es Salaam, yani bongo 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 ndani ya Bongo Flava. Star wa muziki wa Bongo Flava yani Harmonize TZ amethibitisha kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mrembo huyu unayemuona pichani kutoka nchini Rwanda, kwa majina anaitwa Yolo the Queen. Harmonize TZ kupitia Insta story yake amemwagia sifa nyingi huku akisema ni mrembo kuliko maex wake wote. Huyu ni Harmonize na hii ndio story ambayo ilitrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii huko Bongo Bongo, yani Tanzania, Dar es Salaam, baada ya kuthibitisha kuwa kwenye penzi na mrembo huyu kutoka Rwanda Fiona Yolo the Queen. Aweka post nyingine na kusema kuwa yupo tayari kuchora tattoo nyingine ya mrembo huyo. Harmonize ameongeza na kusema kuwa mrembo Fiona ana sura, muonekano mzuri sana, hivyo itakuwa vyema sana sura yake kuichora kwenye mwili wake, na kama unavyofahamu kuwa Makonde huyu ana tabia ya kuchora tattoo za wapenzi wake ambao waliwahi kudate nao. So hii ni story ambayo ilitrendi sana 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 kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Tanzania. Yes, story nyingine ambayo tunaishambulia kwa muda huu ni story kutoka nchini Marekani, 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 Marekani. So maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni na wasiwasi mwingi kwa mwigizaji Jamie Foxx ambaye anaendelea kupata matibabu hospitalini kufuatia matatizo ya kiafya. Ni machache sana ambayo yameshirikiwa hadharani kuhusu hali ya star huyu. Mnamo Aprili, familia ya Foxx ilifichua kwenye Instagram kwamba mwigizaji huyo alipata shida ya kiafya na kukimbizwa hospitalini, na hii ni kutokana na chapisho lililoshirikiwa na binti yake Corinne ambalo limeondolewa kwenye jukwaa la Instagram tayari. Foxx baadaye alitoa taarifa yake fupi kwenye Instagram kuhusu kinachoendelea na afya yake. Anaeleza kuwa ana tatizo la kiharusi. Katika chapisho lake la Instagram liliondolewa sasa, binti yake Corinne alisema baba yake alikuwa akipata nafuu. Kwa bahati nzuri, kutokana na hatua za haraka na uangalifu mkubwa, tayari yuko njiani kupata nafuu, ilisema taarifa hiyo. Tunajua jinsi anavyopendwa na tunathamani maombi yako. Mnamo Mei 3, Foxx alizungumza kwa mara ya kwanza kuwashukuru wafuasi wake kwa wasiwasi wao na kutia moyo wiki kadhaa baada ya tangazo la binti yake Corinne. Nathamini upendo wenu wote, aliandika katika chapisho lake fupi lililojumuisha emoji ya mikono na moyo kujisikia kubarikiwa. Chapisho lake lilipata uungwaji mkono wa kutosha kutokana kwa mashabiki na marafiki na makumi ya maelfu ya maoni yaliyoangazia emoji za moyo na jumbe za kutia moyo. Lakini chapisho hilo pia lilipata shaka. Watumiaji wengine walijaribu kukisia kile anachoweza kuwa anapitia, wakileta uzoefu wao wa matibabu, na wengine walisema hawakuamini chapisho la maandishi, na wengi walitaka kumuona hata angepost picha ya usoni tu na kumsikia akizungumza baada ya kukubali kuwa kweli yuko kwenye nafuu, na hii yote ni kutokana na upendo wa wengi. Sasa habari iliyotolewa asubuhi ya leo kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani ni kuwa familia ya Foxx iwe tayari kupokea taarifa zozote mbaya. Hii inamaanisha hali ya kiafya ya star mkubwa wa Hollywood Jamie Foxx huenda inazidi kuwa mbaya. Familia bado haijatoa taarifa yoyote kuhusu afya ya ndugu yao. So hii ni story ambayo imetikisa sana mitandao ya kijamii huko nchini Marekani, na hii ndio mwisho wa taarifa zetu za leo ndani ya Kalizawiki. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kalizawiki. Tukutane next time, same place same time, only on Isanamu TV. Ciao ciao, bye bye.